Kazi ya tatu ya uvumilivu katika maisha yako ni kukutengeneza uwe mtu wa tofauti. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako ambayo unaishi, ili ufanye vitu vya kitofauti ni lazima uwe mtu wa tofauti. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kawaida, basi utafanya vitu vya kawaida. Ila ukiwa mtu wa tofauti, utafanya vitu vya kitofauti. Ndio maana yule mtu ambaye ana uvumilivu katika maisha yake, anajifunza vitu vingi na anavitambua vitu vingi. Kwa hiyo, ili uvijue vitu vingi, uvifahamu vitu vingi vinavyohusiana na shughuli unayoifanya, ni lazima uwe mvumilivu. Kwa hiyo, uwe mvumilivu katika shughuli unayoifanya, lakini pia uwe mvumilivu katika kujifunza. Kwa hiyo kuna watu wengi sana unaweza kukuta ni wavumilivu katika shughuli wanayoifanya, ila sio watu ambao wanataka kujifunza. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hutaki kujifunza, hautaweza kusogea mahali popote, hautaweza kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ili uende mbali zaidi katika maisha yako, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Kumbuka kuwa kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapitia katika changamoto, unapitia katika shida, lakini unapokuwa mvumilivu, basi ile shida inaweza ikapita katika maisha yako na ikabaki kuwa historia tu. Leo ukija ukiangalia hata simu, unakuta simu ile ilikuwa ya kwanza na simu ya leo ni tofauti kubwa kabisa. Ukija ukiangalia simu ya leo ni nzuri, inavutia, tofauti na simu ya kipindi cha nyuma, kwa sababu watu ni wavumilivu, wanaendelea kujifunza, kujua ni kwa namna gani wanaweza kukabiliana na changamoto ambazo zinatokea mbele ya maisha yao. Kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu. Niseme hivyo kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.